Hapa. Ameenda wapi?
Dada, samahani kidogo, tunaweza tukaongea? Unaelekea wapi huko?
Naelekea mtaa wa pili hapo.
Ah, na huku ndo unatokea wapi sasa?
Nimetoka nyumbani.
Eh, kumbe ndo nyumbani kwenu. Wewe ni mwenyezi sana mitaa hii eh?
Ya, mimi mwenyeji.
Usinione hivi mwenzio. Mwenzio nimetokea Zanzibar. Niko nafanya kazi kwa muhindi mmoja hivi. Sasa muhindi si unajua ukizoea swaka za Wahindi. Baadaye na kana navaa manguo kama hayo, usinione wa ajabu. Mimi nina chembe chembe za uhindi uhindi. Umeyaonaje haya manguo yangu?
We kaka, usinipotezee muda wangu. Kama huna cha kusema, tafadhali naomba uniache niende. Maana napoenda penyewe kuna vitu vingi nataka nikafanye.
Ah, unataka 2 point eh? Sawa. Ujue mimi dada, mimi ngoja nikwambie ukweli. Mimi nilivyokuona tu hapa kimoyo nimejikuta kinapasuka pa, nikashituka, ndo maana nimekusimamisha hapa. Ukweli tu ngoja nikwambie. Mimi nimekuelewa dada yangu. Mimi nataka uwe mpenzi wangu. Mimi nimetokea kukuelewa kweli kabisa yani. Kama hutojali nielewe, nisikilize limoyo langu yani linadunda hapa, linadunda. Alafu kumbe yani Tanzania bado watu wapo kabisa wenye rangi zao za Kiafrika. Wewe yani una kirangi chako natural cha kuzaliwa. Hey, yani wenzio tangu nimezunguka kila nakopita kule nakutana na watu wana rangi mbili. Unakuta usoni mweupe, mamikuu mwanangu.
Wewe, aliyekuambia mimi nahitaji sijui kupendwa, sijui kufanyaje nani? Mimi sina hayo mambo. Wewe kama una hela yako, tufanye biashara tumalizane haraka haraka. Maswala ya upendo upendo mimi sifagiliagi, sio vitu vyangu.
Shida ni sasampa.
Ndiyo, zingatia tu sasa.
Hey, mwenzio mimi na masasampa. Hey, halafu yani niko simple tu siwezi kujisifia eh? Yani mimi masasampa ya kutosha. Mfano kama sasa hivi kule nyumbani Shinyanga nina ming'ombe hivi. Yani mimi nikiishiwa sasampa tu nampigia simu baba. Ambia uza ling'ombe limoja. Akiuza ling'ombe akinitumia masasampa nakula wiki mbili.
Kweli?
Mimi sio shida zangu hizo mbona. Wewe kama uko tayari hapa nakutia misasampa yako mimi nikatoe. Mwenzio kule Zanzibar sijawahi hata kukutana na mwanamke tangu niende kule. Yaani wale wa kule bwana wana ubaguzi fulani. Paka eti waoe ndio upate nani la duniani. Kwa hiyo twende geto sasa.
Ha? Getoni kwako? Hapana. Twende kwangu.
Kwako feni ipo.
Ndio, kuna kila kitu.
Sitojali lolote kwa watu tulionao tuondoke. Ni huko au huko?
Yuko.
Anza.
Uvumilivu kipaji, wachache ndo wamepewa, ila wengi wetu hatuna. Natapatapa famaji, shiringi naongeza.
We vipi mwenzetu, umekuwa Spiderman? Ah.
Sasa wewe kilichokufanya upite hapa ni nini? Ina maana hilo geti ulikuwa ulioni?
Nimejaribu kugonga sana hapo bosi. Ni kaka, nimegonga sana hapo, nimejaribu kusukuma mlango nikaona ufunguki. Sasa nikasema ndo niingie tu nije niwaone wenyewe.
Yaani ugonge geti tusikusikie. Eh? Afu haya umeruka umeingia ndani. Ningekupigia kelele za mwizi. Hivi unajua boda boda wangapi wamekaa hapo kijiweni wanasubiri tu yani wasikie kelele tu hata ya mwizi. Uone wanapomchangamkia. Wanaweza kukupiga wewe wasibakisha hata mifupa. Unaingiaje kwa mtu unapitia ukutani kama hivi? Umekuwa Spiderman wewe? Eh? Au ni mchawi sasa? Mchawi umeamua kupaa mchana, jua linawaka.
Mimi nilipita hapo nikasema nije niwasalimie, lakini acha niende tu.
Usubiri kwanza. Hebu ngoja kwanza. Umeingia kusalimia. Yaani kusalimia ndio kukupitisha hadi ukutani. Hivi inakuingia kweli akilini? Yaani kusalimia uingie kwa mtu kwa njia ya ukuta. Ungekuta geti limefungwa, si ungeondoka, ungesema labda nitakuja siku nyingine. Eh? Haya, umekuta geti limefungwa, unaamua kupita ukutani. Nikuiteje? Unataka kunichezea michezo, si ndio? Au umeambiwa kuna vitu vya maana humu ndani unataka kuingia kwanza kuiba? Wewe kibaka. Alafu wewe jamaa, si ndio siku ile narudi hapa nilikukuta hapa getini wewe umesimama na mke wangu.
Ndo mimi blaza. Ndo siku ile sasa pale Muna akaniambia kazi ipo ila uje siku nyingine, ndo nimekuja leo, nimekuja kuangalia kazi.
Kwa hiyo mtu kazi. Eh? Wewe mtu wa kazi, kwa hiyo umekuja kufanya kazi, umeamua upitie hapo ili uruke ndani ufanye kazi. Si ndio? Hebu usiniletee mchezo wako hiyo ya 2000, sawa? Mimi hiyo mchezo nimeicheza 90 huko. Uhuni wote naujua kijana. Sasa hapa Muna hayupo, kama ulikuwa umekuja kuingia humu kwa nia kumuona Muna, Muna hayupo. Fanya uondoke. Haya, geuza miguu yako ondoka. Wewe unataka kupita wapi? Yaani akili yako yote imekaa kibaka kibaka. Unataka kurudi tena kupitia pale maana geti, toka pita kwenye geti. Ondoka.
Siwezi sema nijivike kitanzi au ninywe sumu, maana ya leo hakuna kama penzi, maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea, kila kukicha tukulia, natamani nisingejua, nisingejua. Maumivu yamezidi kipimo, mi mtoto mdogo nitaumia, bora nikae mbali, nijiepushe na ya dunia. Maumivu yamezidi, mi mtoto nitalia, bora nikae mbali.
Wewe. Kwa hiyo ndo nakaa hapa.
Ndiyo, mimi nakaa hapa.
Unakaa na nani?
Mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi hapa nakaa na mume wangu.
Wewe. Jamani, sasa mbona umenileta tena hapa kumbe uko na mume wako?
Sasa unaogopa nini? Mimi ndo mke wake, najua ratiba zake zote za kuingia na kutoka. Wewe usiwe na wasiwasi.
Wewe unataka kuniponza wewe. Kabisa anasema mke wa mtu ni sumu, alafu kwa yani wewe tayari ushanileta kwenye mambo ya
Wewe usijali, mke wa mtu sio mimi ndani na maziwa utakunywa.
huyu jirani hayupo.
Hayupo. Nipo tu mimi hapa.
Sasa fungua haraka haraka watu wasije wakaniona hapa.
Baba, baba. Za hapa.
Salama mama.
Nimefuata hela yangu hapa.
Pesa yako? Toka lini wewe unanidai mimi?
Namdai yule mwanamke wako hela sabuni.
Sasa mama, wewe unakuja sehemu kudai, mtu hayupo. Hii kweli unataka unipige mbuzi kwenye dunia?
Hivyo unajielewa baba? Una kiti mama? Kwani unavyokopa sabuni kwangu sikafulia nguo zako? Au simmeoshia vyombo mnavyokuwa mnatumia wote?
Sasa wewe ulishaona wapi mtu analipa pesa asiyojua anadaiwa kiasi gani?
Namdai 2000 ya sabuni. Mwenye nataka niende vikoba nadaiwa leo, sielewi.
Ah, hela kubwa hiyo, mimi sina. Unakuja kusema eti mimi nidai, ni unanidai pesa eti ya mke wangu, afu mke wangu mwenyewe hayupo. Angekuwa mke wangu angekuwepo.
Yaani mtoto wa kiume unasema hiyo pesa kubwa huna? 2000 pesa kubwa? Wewe mimi naomba hela yangu bwana, usiniletee utani. Nisikize nikwambie kitu, utatoa hela yangu utoe. Usitaki nikujazie nzi hapa.
Mimi sina hela.
Wewe mimi naomba hela yangu. Ushanielewa? Nitakupiga mashuti sasa hivi. Naona wewe hujanijua vizuri mimi eh.
Mtu hata ana hela, anza tu kumdai.
Mimi sielewi ninachotaka mimi hela yangu. Kwani nguo zimefuliwa wewe na hiyo sabuni? Nipe hela yangu. Yaani wewe mtoto wa kiume unalalamika 2000, unajielewa wewe? Kumbe hela unayo. Kuoa tu, kuhudumia shenzi wewe.
Yaani 2000 niliokuwa nimebaki nayo ndio hiyo hiyo ya kula. Naye kaondoka nayo. Sasa huku kwenda kwenye msosi nikafanyaje sasa?
Oya. Safi sana, nashukuru. Kumbe pako pyetu hamna longolongo yoyote.
Mimi si ndo nikwambia najua muda wake wa kutoka na kuingia ulikuwa unabishana.
Mimi nilikuwa naogopa, lazima uwe na kawasiwasi. Unajua wanasema akili ndio wasiwasi ndio akili.
Kwa hiyo naomba hela yangu.
Swala la hela mimi sina kalongolongo kama nilivyokuambia. Maswala ya sapampa tu. Mimi sina kashida ndogo ndogo. Ya kwanza hii hapa. Kwa unyumbulikaji wako umenifurahisha sana. Nyingine na kuongeza. Hakika weusi yani mna ladha zenu. Na kuongeza ile 5,000 tena. Siwezi nikakuacha hivi hivi. 2,000 la sabuni. Hii nyingine fanya matumizi ya kusuka. Ule vizuri sawa. Nataka na kesho mimi nirudi tena nakuja hapa. Wewe ikiwa mambo yamekaa vizuri tu unanikolu kwenye madingili dingili. Amekenta. Oya kaondoka njoo. Naingizana mjanja. Na nguo zangu za Kihindi.
Sawa, mimi akitoka tu nakwambia.
Umeelewa show?
Nimeelewa, alafu ukija uongeze na hela bana.
Yaani mimi nimekwambia masuala ya hela mimi sina shida. Nina mang'ombe huko Shinyanga 1200 ndo kwanza nimeanza kuuza ng'ombe mbili, yataisha leo.
Karibu Shem.
Asante. Unajua Shem, Sesi kaondoka nyumbani. Na nilipofanya utafiti wangu nikaona wewe ndo mtu wa karibu yake. Nikaona nije nikuulizie. Kama yuko ndani nilikuwa naomba uniitie.
Pole sana Shem. Sisi ni kweli ameondoka, lakini hata mimi rafiki yake hakuja kuniaga, bali aliniaga tu kupitia kwenye simu kwamba yameshaondoka kwao. Lakini Shem, Sesi si mpenzi wako? Sasa inawezekanaje akaondoka bila kukuaga?
Kipindi anaondoka, mimi na yeye tulikuwa hatuna maelewano mazuri. Kwa hiyo ni aliondoka tu.
Ulijaribu kumpigia simu?
Mara kadhaa nimejaribu kumpigia, lakini kila nikimpigia simu yake inakata tu. Naona atakuwa ameniblock.
Hapana Shem, ondoa hiyo fikra, itakuwa tu ni shida ya mtandao, na imani ukikaa sawa atakutafuta tu.
Sawa Shem, lakini ukipata muda naomba umpigie umwelezee hii hali ninayoipitia huko. Mimi bila yeye si kitu.
Usijali, tupo pamoja.
Sawa Shem, nakutegemea wewe.
Oh, vipi babu? Mbona unaingia kwenye nyumba ya mtu bila ya hodi? Ndio utaratibu gani huo?
Kiza Duli. Nimezunguka sana barabarani huko. Nimezunguka kila chocho hapa mjini. Hakuna msaada wote ninaopata. Zaidi ya mateso, mahangaiko na kuteseka tu katika ile jiji la Dar es Salaam. Duli, mimi sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Ndio maana nimerudi hapa. Duli, mimi leo tumetoka kijiji kimoja. Kijiji kimoja tumecheza wote tukiwa wadogo. Leo na mafanikio ndugu yangu mjini hapa, unashinda kunisaidia. Alafu unasahau wewe ndio ulinishauri mimi nije hapa mjini. Kaniambia wewe njoo, mwanamke atakuzingatia kila kitu, utaishi vizuri. Leo unataka kunikataa. Sikiza Duli. Sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda zaidi ya kijijini kwetu. Na wewe ndio mtu pekee ambaye nakutegemea hapa mjini. Siondoki. Mimi nishafika, nimefika, siendi sehemu yoyote. Sitoki hapa kwako.
Naomba tusikilizane. Hapa sio chooni wala sio sokoni. Sijui tumeelewana? Kitu cha kufanya na kuomba uondoke. Sina msaada na wewe wote. Sijui tumeelewana Chadi. Usitake nifanye kitu kibaya.
Duli, kitu kibaya mimi sikiogopi. Iko kibaya ndio mimi ndo nakitaka. Na ndio nimekifuata hapa kwa sababu huko nje kuna mabaya zaidi kuliko utakachokifanya wewe. Yaani huko nje ndio kubaya, kuchafu kunanuka. Yaani kama kuna bado kunifanyia nifanyie. Ila hapa siinui mguu wangu. Kama unataka kunisaidia, nisaidie nibaki hapa nyumbani kwako au nipe nauli mimi niondoke. Ile jiji limenishinda na siwezi tena kwenda huko nje. Ah, siwezi. Hapana.
Kwa hiyo kitu kibaya unakihitaji, si ndio? Okay.
Mimi rafiki yangu anashindwa kunisaidia mimi ndugu yako.
Afande. Samahani, kuna kibaka ameingia hapa nyumbani kwangu, kwa hiyo niko nahitaji msaada.
Basi, basi ndugu, basi, basi ndugu yangu. Hapana, nini tena Duli? Achana na mafande, basi mimi naondoka. Nisamee ndugu yangu. Nisamee shida tu.
Sawa afande.
Nisamee Duli.
Sasa wewe si unautaka ubaya? Sasa ubaya unakuja.
Basi mimi naenda ndugu yangu. Aishi mimi naenda. Ila sio unafanya mimi hivyo.
Sawa, nenda.
Basi naomba moja la mwisho. Naomba nisaidie 2000 tu nikale.
Ha? 2000 umeifanyia kazi gani? Au una msaada gani hapa kwangu? Au ushawahi kunipa hata 100 yako hata siku moja? Nishakuja kulilia shida mimi? Sikia mzee, mimi nilikushauri uje Dar kwa ajili ya huyo mwanamke wako, lakini sio wewe. Mimi sikujui. Katafute ndugu mwingine, katafute duli mwingine ambaye unamjua wewe.
Kama uwezi kunisaidia shilingi 2000, kama uwezi kunipa hiyo hela, mimi siondoki. Nabaki hapa hapa, ita polisi wako, mimi siogopi.
Basi sawa.
Ah, basi achana na polisi. Basi mimi mko tu kaka.
Ndio uende.
Naenda Duli.
We. Unaenda wapi mzee? Mlango kutokea hapa. Usinitilie nuksi ndani kwangu. Emtoka basi. Ondoka babu, vipi?
Kaka, habari yako?
Salama, kwema?
Kwema. Samahani kwa kukatisha usingizi wako.
Bila samahani.
Kuna mkaka fulani hivi nilikuwa namtafuta. Ni mfupi kidogo, amenyoa afro fulani hivi. Sasa sijui utakuwa unamfahamu, maana yeye hana sehemu ya kukaa. Anazunguka tu mtaani.
Kwa hayo maelezo yako unayoyatoa, mkaka kanyoa afro, hayo maelezo nikikupa wewe unaweza ukamjua? Mimi sidhani kama ni njia sahihi ambayo unatumia. Njia sahihi ni kuwa na mawasiliano na huyo mtu na kumtafuta kwa kumpigia. Ndio maana wakarahisisha wakaweka njia ya kumpigia mtu simu ili uweze kumpata. Sasa hivyo kwa maelekezo sidhani kama ni njia nzuri.
Mi pia nilitamani iwe hivyo, ningempigia kwa simu, lakini kwa bahati mbaya hana simu wala hana chochote.
Ni sawa kwa hayo maneno unayoyasema, lakini mara kadhaa hilo neno nalisikia, mkaka kanyoa afro, mfupi. Kuna mwenzio alishaniuliza hivyo, lakini nikamwambia simfahamu. Sasa nahisi ni kama mmeshirikiana kuja kuniuliza, simfahamu. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Basi samahani kakaangu.
Sawa, nenda. Mkaka kanyoa afro, mfupi, ana nini cha ziada? Maisha yashanichanganya na unakuja kunichanganya.
Yaani katika kitu ambacho najutia na kitu ambacho sikuwahi kuwaza na kinanifikirisha kuwa inaonekana Penina, wewe ulivyokuwa mtoto ulikuwa unakula miguu ya kuku, sijui miguu ya mbwa, sijui miguu ya farasi, manake unatembea kuliko maelezo. Aya, niambie unaenda wapi?
Mpenzi wangu, mimi nilikuwa naenda hapo kwa shoga yangu.
Kwa hiyo Penina, wewe hapa duniani ndio unaongoza kwa mashoga, si ndio? Una genge lako la mashoga, unafuga mashoga. Kwa sababu toka nikujue sijawahi kuona shoga yako yoyote anatoka kwake anakuja kwako, ila ni wewe kiguu na njia kwa mashoga, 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 mashoga. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ninaelekea kwa rafiki yangu, ila nikirudi nyumbani nikute majibu sahihi. Ulikuwa unaenda wapi na unatoka wapi, mshenzi wa tabia wewe.
Basi naomba unisamehe. Naomba nikuahidi kuwa leo ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kukuambia masuala ya mashoga.
Hapa si sehemu salama ya kuzungumzia hiki tunachotaka kukizungumza. Mimi na wewe tutakutana nyumbani ndio utaponiambia ukweli wote. Mshenzi wa tabia wewe. Blanda kalasti kindunga. Shwine.
Kuna wakati natamani ni utoe uhai, kuna wakati naona kama I deserve to die. Kuna wakati nitoroke labda niende tu mbali, kuna wakati natamani hata
Taratibu moyo wangu sije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Taratibu moyo wangu sije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi